Subscribe Miujiza TV.
Habari mwanamiujiza, habari Mtanzania, habari wewe ambaye sasa hivi umeichagua Miujiza TV kwa runinga yako pekee yake mtandao. Hii ni Miujiza Updates na mimi ni Dickens Mkolongo kusogezea kila updates ambayo imetokea. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha usambazaji filamu Tanzania, yani TAFDA, uliofanyika tarehe 28 Septemba 2024. Kwenye mkutano huo mkubwa ambao ulikuwa unahusisha masuala mazima ya uchaguzi, kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwemo katika uongozi uliopita na wengine kuchukua hatamu. Mheshimiwa Athumani yeye alikabidhi ofisi kwa mheshimiwa mwenyekiti wa chama mpya ajulikanaye kwa jina la Maulid Kadiria. Na mkutano huu pia ulihudhuriwa na mwakilishi wa Bodi ya Filamu Tanzania Benedict. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania aliyehudhuria uchaguzi huo, Mheshimiwa Rajab Amiri, alikuwa na machache ya kuzungumza juu ya uchaguzi huo.
Kwa majina naitwa Rajab Amir, rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Nimehudhuria leo kwenye kikao hiki, ni mkutano wa uchaguzi wa chama hiki cha distributors au cha wasambazaji. Lengo kuu, nilitoa maagizo kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 8 mwezi wa 6 ukitaka kila chama kifanye chaguzi zake. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha tunatekeleza uongozi na safu mpya. Na ratiba hii ambayo imetoa kalenda ya uchaguzi ilianza tokea mwezi wa 6. Tulikubaliana mpaka ifikapo mwezi wa 11 vyama vyote viweze kufanya uchaguzi wao. Leo hiki ni chama cha tatu. Kilianza na walimu, ikaja waandishi wa miswada, wahariri, zeni tunakwenda sasa hii cha distributors, lakini kuna directors, lakini kuna TASA. Wote hawa tumewaambia waende kwenye chaguzi zao. Wakimaliza wote wanahitaji tuingie uchaguzi wa shirikisho ambao utakwenda kuweka viongozi waliopo. Nini ninachoshauri kwao? Wajitokeze watu kuja kuomba nafasi. Nimefurahishwa sana leo na uchaguzi huu wa chama. Nafasi ya wenyekiti ina watu 8, watu 7 wote wameingia kwenye mchakato huu. Katika nafasi kama hii wawili wakaondolewa kwa kukosa sifa, watano leo wamehudhuria na wamechagua kiongozi wao ambaye leo tunamuona kwamba anakwenda kutuongozea chama hiki. Vyama vikiwa bora, wanachama wanakuwa bora na taasisi zote zinakuwa bora na sanaa na filamu inaenda kuwa na faida.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Ya, na labda swali la mwisho. Tumeona kuna baadhi ya wanachama ama baadhi ya watu inawezekana pengine wasipendezewe labda na uongozi huu ambao uliokuwepo. Nini neno lako haswa? Tunajua yani wakati mwingine hata nabii pia pengine anaweza asikubalike kwao, lakini wewe unawaambia nini wale watu ambao pengine wanaweza wasipendezewe na uongozi huu?
Unajua kwanza mimi ninachoshauri kwamba baada ya uchaguzi kukamilika, ina maana kambi zote zinatakiwa zivunjike na wote waunge mkono mwenyekiti wao, waende kwa umoja. Bila kwenda kwa umoja hamwezi kufanikiwa. Na kuto kuupenda, unaanzaje kupenda uongozi uchaguliwa leo hata kazi hujaanza? Maana yake itakuwa wewe umeamua tu sasa kuwa na chuki zako binafsi, kwa sababu uongozi unapimwa na matendo na matokeo. Mtu kaanza leo, kaapishwa leo, kaingia leo kutekelezaji, unaanzaje kutokumpenda? Kwa hiyo kutokumpenda itakuwa ni tabia na huwezi kumrahisisha mtu kwamba kwa nini umpendi? Hatuwezi kwa. Lakini chama kama chama, uongozi ni mpya, lazima tukupe muda, tutathmini baada ya muda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nasema wajiachie huru, ondoa hisia za kutokumpenda mtu, acha huru kazi ifanyike na matokeo ya kazi yajadiliwe kwenye mikutano yetu.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana.
Hii ni Miujiza Updates na mimi ni Dickens Mkolongo 201 Instagram.
Subscribe Miujiza TV.